Mwimbaji mmoja wa Tanzania, ninapenda kuna nyimbo moja aliimba. Hii nyimbo akasema, Baba Mungu, nimesikia habari zako, leo hii dadio nataka nione kwa macho. Baba Mungu, nimesikia habari zako, leo hii dadio nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako, leo hii babaye nataka nione kwa macho. Yaani kwamba Mungu, nimesikia sana ukitenda kwa watu wengine. Nimesikia wengine wanabarikiwa, mimi sibarikiwi. Nimesikia wengine wakifanikiwa, lakini mimi sijafanikiwa. Nimesikia mambo makubwa ya kushangaza, ya kupindua ulimwengu, nimeyasikia kwa wengine, but today I need to see with my own eyes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba imefika wakati Mungu, nataka baraka nazosikia kwa wengine nizione mimi kwa macho. Nisisikie tu watoto wengine wamebarikiwa, wamepata neema ya kupenya kwenda ng'ambo, kusoma ng'ambo. Nataka na watoto wangu wawe miongoni mwa watoto waliopata wadhamini, masponsa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu
nataka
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 matendo makuu ya Bwana
matendo makuu ya Bwana
matendo makuu ya
niyaone kwa macho,
naone kwa
nione kwa
kama alivyotenda kwa Musa, nataka atende kwangu.
kama alivyotenda kwa nataka atende kwangu,
nataka atende kwangu,
Kama alivyotenda kwa Ana, atende kwangu.
kama alivyotenda kwa Hana atende kwangu,
atende kwangu
Kama alivyotenda kwa Rebeka,
kama alivyotenda
alivyotenda kwa
atende kwangu.
kwangu,
atende kwangu,
Kama alivyotenda kwa Elizabeti, atende
kama alivyotenda kwa
atende.
kwangu.
atende kwangu,
Kama alivyotenda kwa Yusufu, he Baba, utende kwangu.
kama alivyotenda kwa
Amen.
Baba,
Kama ulivyotenda kwa Daudi, nataka utende kwangu.
kama alivyotenda kwa nataka utende,
Kama ulivyotenda kwa Suleiman, nataka Baba utende kwangu.
kama alivyotenda kwa nataka Baba.
Ninahitaji nione matendo yako makubwa. Wewe Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, ninahitaji uniheshimishe. Umesema kwamba humwinua mhitaji kutoka chini, unamwinua mnyonge kutoka mavumbini, unamketisha na wakuu. Mwambie, mimi Bwana niliyedharauliwa, niliyechekwa, niliyeonekana sifai, watu wamenibatiza majina, lakini nahitaji jina kutoka kwako. I need my name from you, my creator. Nahitaji jina kutoka kwako. Nimeitwa mama madeni, nataka Bwana unipe jina ambalo sitakopa, nitakopesha.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Okay, sasa nilifundisha somo linaloitwa kuvunja kifungo cha laana. Sema kuvunja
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 kifungo
kifungo
fungo
cha laana.
cha laana.
la laana.
Leo ninavunja kifungo cha laana.
Oh, navunja kifungo cha laana.
Hebu tamka kama shujaa mwenye uhai. Sema leo ninavunja
Leo ninavunja
Leo navunja kifungo
kifungo cha laana
kifungo cha laana
cha laana juu
juu ya maisha yangu,
juu ya maisha yangu,
ya maisha yangu,
juu ya watoto wangu,
juu ya watoto wangu,
juu ya watoto wangu,
juu ya taifa
juu
juu ya taifa
langu.
ya taifa langu.
langu.
Ninavunja kila kifungo cha laana kinachonitafuta, kinachoniandama, kinachonifuatilia
Navunja kila kifungo cha laana kinachonitafuta, kinachoniandama,
Kinachonifuatilia tangu enzi ya mababu, kama enzi ya mabibi.
tangu enzi ya mababu, tangu enzi ya mabibi. Leo ninakivunja, leo ninakivunja, leo ninakivunja
Leo nakivunja, leo nakivunja, leo nakivunja
Leo na jina
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Amen.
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 Sasa nilieleza nini maana ya laana?
Amen.
Nikasema laana ni kifungo kinachomwandama mtu katika ulimwengu wa roho, ambacho kifungo hichi kinatoka from one generation to another generation. Nimesema laana ni kifungo kinachomwandama mtu katika ulimwengu wa roho, na laana ina desturi ya kutembea kutoka generation ya kwanza kwenda generation nyingine. Haleluya!
Amen.
Laana inatembea. Ndio maana nikasema kuna mtu leo anaishi lakini ana laana ya baba yake mzazi. Kuna mtu leo hafanikiwi, ana laana ya mama yake. Amen.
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 Nikasema kuna laana ya rohoni na kuna laana ya mwilini. Amen. Nikasema kuna watu wana laana walipiga baba zao huko nyuma. Amen. Kuna mtu alipiga baba yake mpaka kamdhalilisha baba yake mzazi. Ni kijana ameona ameota ndevu sasa anatoshana na baba yake, akapiga baba yake mpaka kavunja mbavu mbili baba yake. Baba akatamka maneno kwa uchungu vile mwanaye alivyomfanya. Ndio maana mpaka leo ufanikiwi, ndio maana mpaka leo unateseka, ndio maana mpaka leo unahangaika. Kama baba yako yuko hai, nenda kamtafute umuombe radhi. Amen.
Amen.
Kwa nini uolewi? Ulimtukana mama yako matusi kama yote, ulimdhalilisha mama yako. Ndio maana leo unahangaika, leo na mwanaume huyu, kesho na mwanaume huyu. Unabadilisha wanaume kama bodaboda, unabadilisha wanaume yani kama vile unapanda matatu. Shida ni nini? Mama yako mzazi ulimtukana matusi mpaka ya nguoni, yani matusi yote ya dunia ulimkusanyia siku moja. Mama akalaani maisha yako. Mama akalia kwa uchungu, mwanangu niliyekubeba miezi 9, nimekunyonyesha kwa maziwa yangu mimi, leo umeniweka uchi mwanangu wewe. Mama kile kilio kikafika mbinguni, akatamka maneno. Ndio maana mpaka leo ufanikiwi. Leo ufanikiwi. Ni nini? Ulimdhalilisha mama yako, ulimtukana mama yako, ulimpiga baba yako. Ile laana mpaka leo inakutafuna. Sema leo, kila laana iliyoko juu yangu, Mungu wangu, leo unisaidie, laana iniachie kwa jina la Yesu.
Leo kila laana iliyoko juu yangu, Mungu wangu, leo unisaidie, laana iniachie kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kama wazazi wako wako hai, kama wako hai na ulijua mpaka leo na migogoro na wazazi wako, nenda kawatafute uwaombe radhi ili wakufungue. Amen.
Amen.
Usione umekuwa, wanasema Waswahili, mtu akui kwa mama yake. Mtoto bado ni mtoto kwa mama, mtoto bado ni mtoto kwa baba. Hata kama mkilingana, bado wewe ni mtoto tu.
Amen.
Ukijizaa ukuja mwenyewe duniani, wako waliokuleta duniani. Just respect your parents. Hallelujah.
Amen.
Sasa nataka niendelee mbele. Nataka niguse sana laana ya rohoni. Amina.
Amen.
Sasa andika, kuna watu wenye vinywa vya laana. Kuna watu wenye vinywa vya laana. Ninaendelea somo langu la jana kwamba kwa nini mtu anaishi maisha ya kuteseka? Kwa nini mtu anaishi maisha ya kuhangaika? Katikati ya hao watu wenye vinywa vya laana kuna baadhi umekutana nao, umeishi nao, kwa vile ulivyowatendea wakayalaani maisha yako. Andika juu hapo title yako ndogo kwamba kuna watu wenye vinywa vya laana. Kuna watu wenye vinywa vya laana. Vile unavyowatendea unaweza ukapata baraka ama ukapata laana. Vile unavyowatendea wanaweza wakayabariki maisha yako ama wakayalaani maisha yako. Namba moja, watu wenye vinywa vya laana. Namba moja, waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji. Sasa kuchambua pointi moja baada ya pointi nyingine. Amina. I'm not preaching, but I teach you. Amina. This time I teach you. I'm not preaching. Kwa hiyo sasa nikizungumza waganga wa kienyeji, najua wananisikia.
Mganga wa kienyeji ni wakala wa shetani. Narudia tena, kama wewe unaenda kwa mganga wa kienyeji, unaenda kwa agent wa shetani. Tunarudia, tunaelewana vizuri?
Ndio.
Unanishika?
Ndio.
Kama biashara yako unaifanya kwa kutegemea waganga, kwenye biashara yako umeisha ikonekti na kuzimu. Kama una kwenye ndoa yako una mume unaishi naye, lakini mume unaishi naye umempata kwa mgongo wa mganga wa kienyeji, maana yake nini? Kwamba unafanya biashara na Lucifer, unafanya biashara na shetani. Amen.
Amen.
Kama ulipata mtoto, huyo mtoto ulipewa na mganga. Wengine wamelala mpaka na waganga, lakini tu mzee unaambiwa huyu ni mtoto wako. Ukiangalia chogo, hili ni kisogo, hili kweli, hili kweli kwenye familia yetu kweli kwa mtu ana kisogo kama hichi, unaambiwa tu alilisi kwa nyanya nyanya nyanya, kumbe ni kisogo cha mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaambiwa tu huyu ni mwanao, si unaona? Hebu angalia ya macho yalivyo makubwa kama ya kwako, lakini kumbe macho ya mganga wa Kisii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema yaani kwenye familia yetu kweli, najiuliza hii kichwa kama papai, hii kichwa kama watermelon hii, kwenye familia yetu nani anayo kweli kichwa kama hii? Kumbe ni kichwa ya mganga wa kienyeji aliyoko Ukambani. Haleluya. Siri ya mtoto anajua mama, siri ya mtoto anajua mama.
Mama.
Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya mtoto unaye ulimpata kwa mganga. Maana yake nini? Una mtoto unamuona, lakini ile ni mbegu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa hiyo sasa waganga wanahusikaje kulaani maisha yako? Kuna mtu tu amesikia unataka kuolewa. Kuna mtu tu amesikia mtoto wako anataka kuoa. Amesikia tu kwamba kuna ndoa ambayo nataka ufanye. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia zimebaki siku chache anataka afanye ndoa, ghafla tu ugonjwa ukaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hausikii kuna mtu yani ndoa kesho, yani ndoa harusi kesho, anakuwa chizi leo. Yani mpaka mali ameshalipa, mpaka magunia ya mchele alishaandaliwa, wamama ameshaanza kuchambua vitunguu swaumu, ng'ombe ameshaangushwa. Unaambiwa harusi kesho, bwana harusi leo anagongwa na gari. Hey!
Hey!
Sema haitanipata kwangu kwa jina la Yesu, haitanipata.
Haitanipata kwangu kwa jina la Yesu.
Sema ninafuta kila maneno ya laana niliyotamkiwa na mganga yoyote, mchawi yoyote.
Haitanipata. Nafuta kila maneno ya laana iliyotamkiwa na mganga yeyote, mchawi yoyote.
Sema futika, sema futika, sema futika kwa jina la Yesu.
Futika, futika, futika kwa jina la Yesu.
Yaani harusi kesho, unaambiwa bibi harusi amezimia ghafla, kapoteza fahamu. Kumbe kuna mtu amesikia unafunga harusi, amesema kwa nini wewe uolewe? Kwa nini yeye ndo aolewe? Kwa nini yeye ndo apate mume mzungu? Kwa nini yeye sio mimi? Unashangaa mtu anapigwa kipapai, anatumiwa juju. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtu mwingine siku ya harusi kabisa, bwana harusi ameshaingia mbele ya kanisa pale, mchungaji anauliza, je, umekubali fulani bini fulani bini fulani, umekubali kuishi na fulani kama mke wako maisha yako yote, kitakachowatenganisha ni kifo? Jamaa anakataa hapo hapo, hapana, sitaki ndoa. Hapo hapo anamkataa Mume anamkataa mke. Ni laana ambayo kuna mtu amepeleka kuku kwa mganga wa kienyeji, amepeleka mbuzi kwa mganga wa kienyeji, yakatamkwa maneno kwamba huyu mtu asiolewe, huyu mtu asioe, huyu mtu afunge biashara, huyu mtu asiajiriwe, huyu mtu safari ya kwenda ng'ambo iwe cancel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maneno ya kichawi kwa kutumia vinywa vya waganga yametumika ili kutuma laana wewe usifanikiwe. Unashangaa kuna mtu aliahidi kukusaidia, yaani aliahidi kukusaidia kabisa, ukamwambia mtu fulani kwamba kuna mtu nimeongea naye ana mpango wa kunisaidia. Tangu umemwambia, leo yule mtu unampigia simu ashiki simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujifunze kwamba kuna saa nyingine mambo yako ya ndani usipende kushirikisha baadhi ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't trust anyone. Just trust only your creator. Muamini aliyekuumba peke yake. Kuna mtu usipende kumwambia mambo yako ya ndani. Yule unayemwambia